Ni tarehe 27 ya mwezi wa 8 2023. Tuko hapa kwenye kijiji cha Kidunda, kata ya Mkulazi, Morogoro DC. Kubwa lililotuleta ni kuona utekelezaji wa ujenzi wa bwawa kubwa ambalo linatarajiwa kutatua changamoto ya maji kwenye mikoa ya Pwani na Dar es Salaam, lakini vile vile maeneo ya Morogoro kuwa wanufaika wakubwa wa bwawa hili maarufu kwa jina la Bwawa la Kidunda, ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kushuhudia utiaji wa saini mwezi wa 10 mwaka jana 2022 pale jijini Dar es Salaam, lakini kazi rasmi zimeanza miezi miwili mitatu hivi baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kutoa fedha za awali zaidi ya bilioni 49 alizolipwa mkandarasi. Na katika bwawa hili sisi kama Wizara ya Maji tuna matarajio makubwa sana ya kuona kwamba tunapambana na changamoto ya ukame ambao umekuwa ukitusumbua miaka kadhaa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na Pwani, nyakati za mwishoni mwa mwaka pale ambapo inakuwa hakuna mvua. Mto imekuwa ikipungua sana kina chake na kusababisha ukame mkubwa na tafrani kubwa sana kwa wakazi wa miji hii miwili. Lakini kupitia bwawa hili tunatarajia matatizo ya ukame yanakwenda kupatiwa suluhu, lakini vile vile matumizi mbalimbali ya maji katika mkoa huu wa Morogoro yalikuwa mara kadhaa yakisitishwa kama wakulima wa umwagiliaji. Ikifika kipindi cha ukame wamekuwa wakisitishiwa huduma ya kupewa maji kwa ajili ya umwagiliaji na maji yote kuelekezwa katika matumizi ya kibinadamu. Lakini kupitia bwawa hili sasa tunatarajia likikamilika, wale wanaofanya shughuli za umwagiliaji wataweza kupata maji ya uhakika, lakini vile vile wakazi wa maeneo haya watakwenda kuweza kuwa na shughuli ya uvuvi iliyo rasmi ndani ya bwawa, lakini vile vile wananchi wa maeneo haya ya Kidunda tayari wameanza kunufaika kwa kupata ajira mbalimbali. Na katika mradi huu ambaye anaiwakilisha wizara hapa ni DAWASA, napenda kutoa wito kuendelea kuimarisha mahusiano wenyeji pamoja na wakandarasi wetu ambao ni wageni, mhandisi mshauri, na hii itatusaidia sana kuimarisha ulinzi wa mradi. Mradi huu utafanyika kwa miaka mitatu. Kwa hiyo kama ni miaka mitatu ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nipende kuendelea kusisitiza wananchi wa eneo hili kwanza kuwa wazalendo, wapende kuwa na mahusiano mazuri na hawa wageni ambao wanatekeleza mradi, wawe na nidhamu, waweze kutunza vitendea kazi ambavyo viko katika maeneo haya kwenye hichi kijiji cha Kidunda. Lengo ni kuona kwamba huyu mgeni ambaye ni mkandarasi anatekeleza mradi huu anapata ushirikiano wa moja kwa moja na wenyeji, na wenyeji nao vile vile watakwenda kuwa wanufaika kama nilivyoongea, wataenda kupata shughuli mbalimbali za kufanya, vigezo na masharti vikiwa vinazingatiwa. Lakini vile vile niipongeze Chama cha Mapinduzi wilaya ya Morogoro DC. Hapa tuko na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Morogoro DC. Ushiriki wao ni muhimu sana. Sisi ni wauza duka na wao ndio wenye duka lao. Kwa hiyo tunatekeleza ilani kuhakikisha kwamba huu mradi unakwenda kuleta manufaa makubwa sana eneo hili la Morogoro DC.
Leo hii tumefika eneo hili kama unavyoona, tumeweza kuangalia mradi tayari umeshaanza. Kama tulivyosema, mradi umeanza tangu mwezi wa 6. Kazi ni nzuri na spidi ni nzuri na tuna matumaini makubwa sana kumaliza mradi huu ndani ya wakati. Mradi huu na ni wa miezi 36, lakini pia utakuwa na mwaka mmoja wa uangalizi. Mpaka sasa tuna miezi mitatu tu, lakini kazi iliyofanyika ni kubwa. Tunatarajia kabisa kazi ikamilike kwa wakati. Nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuanza kulipa pesa za awali kwa ajili ya mkandarasi. Mpaka sasa mkandarasi hatudai.
Kwa jina naitwa Elbariki Joseph Masi, ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Bwawa la Kidunda linapokamilika tunatarajia lijae maji. Sisi kama taasisi ya Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tumejikita kuhakikisha kwamba bwawa hili litajaa maji. Vyanzo vyetu vya maji, bwawa hili limejengwa kwenye mto Ruvu ambao Juu ya mto Ruvu kuna mito zaidi ya mitano ambayo inatiririsha maji kuongeza maji kwenye mto Ruvu. Kwa hiyo kama taasisi tumejikita kuhakikisha kwamba maji yataendelea kuwepo na yatatiririka, na shughuli za kibinadamu na za uchafuzi ambazo zinafanyika kwenye maeneo mbalimbali ya dakio la mto Ruvu tunaendelea kudhibiti. Ifahamike kwamba bwawa hili litakuwa na uwezo wa lita milioni 190.